Yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida. Suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Tangu zamani za Adamu alipopotea mbali, na sisi sote tumepotea tualia utumwa. Tangu zamani za Adamu alipopotea mbali, na sisi sote tumepotea tualia utumwa. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone?
Kwa nini unateseka mizigo ya dhambi? Mwokozi anakungoja uje kwake upone. Hallelujah.
Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu.
Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Huyo ni kwenda kabisa. Ukiona umetimua na vumbi ujue mtu ameamua kwenda kabisa. Yaani hiyo ni baraka nayo kweli kweli. Basi asante sana kwa kuwa pamoja nami masaa haya. Karibu kwa jina la Bwana Yesu uweze kubarikiwa tena kwa dakika chache. Majina yangu ni Kyande na ninashukuru kwa sababu ya kuwa nawe leo, yote popote pale ambapo unaamua kujiunga nami, basi ni dakika chache tuzungumze maneno machache. Mimi ninaitwa Kyande na ni mtumishi wa Mungu, na nimesema leo baada ya muda mwingi wa kutokuonana tena, nimesema nije hapa niweze kutoa haya mafunzo ama maelezo mafupi masaa haya. Kwa hiyo karibu na asante sana kwa kujiunga nami. Kumbuka pia kushare ujumbe huu na watu wengine pale ambapo unapata nafasi, ili watu wote ikiwezekana wewe wanaweza kupata maneno ya uzima ya ukombozi. Basi Kwa sababu wakati mwingine inakuwa mambo yameshikana shikana. Nimesema leo nifike hapa tuweze kuzungumza na nikujue kwamba nakupenda katika jina la Bwana Yesu. Washabiki wangu wote, wasikilizaji wangu wote, pote mnaponipata, tunakuwa na muda huu kidogo wa mitandao, kwa sababu wakati mwingine kuona inakuwa ni shida. Basi katika mitandao hii kuzungumza machache. Pia mitandao ina mambo mengi yanayoenda ya kisiasa, ya kijamii, ya kinamna yozote, lakini ni wakati mwingine wa kuchagua kwamba ni wakati mwingine wa kuchagua kutumia platform hizi kwa makusudi mema ya kuletea Mungu utukufu. Hivyo karibu nyimbo zangu, najua umekuwa ukiziangalia mahali mahali kwenye channel yetu kwa YouTube. Tumeweza kuweka karibu nyimbo sasa karibia, hatujaweka zote kabisa, lakini tumejaribu, na zile ambazo hazijakufikia usio na wasiwasi, itakufikia tu. We subscribe katika channel ili tunapotoa chochote basi wewe unapata taarifa pale kwamba kuna kitu kipya kimeingia, unaingia pale na inakuwa ni baraka kweli kweli. YouTube yetu inaonekana hapo, na Facebook pia ukienda inapatikana hapo, basi ni baraka. Tumepata neema ya Mungu kwamba sasa naweza kuingia katika channel zote mbili kwa wakati mmoja, na unaiweza kuipata kwenye YouTube na pia ukanipata katika Facebook, basi ni baraka. Siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu mwema. Mungu amenilinda, amenipenda, unavyoona niko na nguvu, niko na afya. Niliona mwingine aliweka hapa akauliza, mnamjua huyu? Wengine akatoa nyimbo zangu, mwingine akauliza kwani bado anaishi? Sasa mimi bado ninaishi kwa sababu neema ya Mungu ni kubwa na niko na afya kamili kwa sababu Mungu amenipenda. Na vile vile kumbuka kuwa pia maisha unayochagua kuishi pia yanaweza kukupa nafasi ya kuishi sana ama kufa mapema. Sio watu wanapenda kila Mungu ampenda, vile Mungu ampenda. Kumbuka kuna vitu ambavyo Mungu ameweka kwenye mikono yetu. Kuna vitu Mungu ameweka kwenye mikono yako. Ndio maana wimbo huo nikauliza watu, yule kijana kwenye ile Luka 15, ujumbe ambao uko kwenye umbo ambao umetangulia hapa Luka 15, yule kijana baada ya kwenda mjini na kutumia maisha vibaya, alifika mahali akajiuliza kwenye moyo wake ama kwenye akili yake akajiuliza, ni watumishi wangapi nyumbani wakuna hakuna na kwa baba yangu kule. Baba yangu umeona ana watu alioandika tu, si wa kuzaliwa, hakuwazaa, lakini tu amewaandika, ni wafanyakazi tu. Lakini baba yangu anaonekana ni mtu mwema kwa sababu wale watumishi ambao wao ni watumishi tu hawakosagi chakula. Nimekuwa kule kwa baba yangu nakana nikaona wale watumishi hawakosagi chakula, huwa hawalali na njaa. Na mimi mbona hapa mimi niko mtumishi huku na huku, kwenye utumishi huu ninakufa hapa na njaa, ninakula kwa shida, ninavaa kwa shida. Na kijana yule Biblia inasema pale alitamani kujilisha maganda ya nguruwe. Ni mfano, lakini ni mfano ulio hai. Na sasa maisha tulionayo yana watu wawili. Waweza maisha yako ukawa umeweka ya Mungu, ya kutumikia Mungu, ama maisha yako ukawa mtumishi wa kutumikia adui ambaye ni Ibilisi. Na mara nyingi watu wanatumikia Ibilisi bila kujua, wanadhani hiyo ni hali ya kawaida, au ni maisha ni nini, lakini si hivyo. Angalia mambo mengine utajua mpaka umeweka akili yako ndani kutaka kujua kitu, utajua. Ukiweka moyo wako kutaka kujua Mungu utamjua. Ukiweka moyo wako kwamba hutaki shetani akija kwambia mimi ni shetani, anajifunikaga anakuambia oh, ni hali ya maisha, oh, ni hali ya kawaida, oh, watu wote wanafanya hivi, oh, unajua sasa hii ni siasa, oh, unajua ni serikali, oh, unajua ni watu, oh, unajua ni kulogwa. Unakaa hivyo vi excuses na vile visababu sababu ukitafuta vinakupa halali. Siku moja nikasema kwamba ikiwa una jambo fulani haliendi vizuri, ukitafutia kisababu basi umejitoa kwenye nafasi ya kurekebisha. Maana mwanadamu amewekwa na uwezo kamili wa kuweza kurekebisha mambo. Kuna vitu nitakwambia hapa, lakini nimesema tu nikusalimie na kuambia kwamba Yesu anakupenda vile ulivyo. Yesu anakupenda vile ulivyo. Haijalishi kwamba unasema na hiki na hiki, ndio ninajua. Sasa wengine wanaambia Kyande wewe hujui vile mambo yamenibana hapa. Ndio ninajua, maana hata nimeshawahi kubanwa. Maisha ni kupanda na kuteremka. Lakini Biblia inasema nini? Ukienda uangalie katika kitabu kile ukienda uangalie katika kile kitabu cha Mithali. Ngoja nikuwekee pale Mithali. Ukiangalia katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari mmoja peke yake nataka leo kutuunze, tueleka tu kidogo kama 20 hivi. Katika Mithali sura ya 4 mstari wa 25 Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Unajua Mungu Ni baba yetu. Na baba yote, nazungumza kuwa mimi ni baba, wewe ni baba, ama kama hujakuwa baba utakuwa baba, kama hutakuwa baba ama pengine wewe, lakini kuna ulikaa na baba, maana hakuna mtu azaliwa bila akazaliwa tu. Hata wale wanakuwa unajua mimi nimelelewa na single mother, ni malezi, lakini baba aliweza kukuzaa ni vile tu saa nyingine kwa sababu moja ama nyingine baba amejitenga na wewe, ama mama yako kwa faida zake aliweka mpaka akaweka baba nje kule. Ulishaona kuna mama anasema sitaki, anazuia baba kuna mtoto akaweka kule. Na hata kama aliweka huyo baba kule, kuna mtu katika maisha yako uliona hata kwa jirani ukaona maisha ya baba ni nini. Ndio Mungu anasema mimi ni baba. Kwa nini Mungu anasema ni baba? Sio kwa kuwa ni baba kutuzaa, lakini ni baba kwa sababu ya utekelezaji. Nafasi ya baba ni nini? Nafasi ya baba anapowagawia majukumu watoto, hawapi majukumu yale ambayo hawayawezi, yani anawapa majukumu anaweza. Na ni mzazi yoyote, hata shuleni walimu pia. Nilikuwa mwalimu zamani, nilipokuwa niko college nafundisha walimu, niambiwa wewe ni mzazi. Nilikuwa ni bachelor tu, kijana mdogo, nimetoka shule, lakini niambiwa wewe sasa ni mzazi. Sasa naenda kufundisha watoto, hii na kama ni watoto wangu. Sasa ikawa ilikuwa ni challenge kweli kukubali hiyo, maana sasa unaambiwa unabeba ule moyo wa kuwa mzazi, moyo wa kuwa baba, unaangalia huwapi watoto mizigo ya kuwalemea, ila pia huwafanyii kila kitu, unawaingiza kwenye kuzoea kufanya. Ndio unaona baba akiwa anafanya kitu, unaona mtoto anakuja pale. Mama ukiona pika, unaona mtoto anakuja pale, naye anataka kufanya, anataka kukata kitunguu, Anataka kukoroga. Unaona nini, hataka kumwambia hapana, lakini umwambie hapana, toka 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 toka. Huo sio ubaba, huo sio kwa mzazi. Unampa kakazi kale anawezana nako, ukiwa unafanya unaambia fanya na hivi. Wamama kule wengine wanataka mtoni kama vijijini kwenda kuchota maji, utakuta mama ametembea na mtoto anataka na analia anataka kwenda. Ukifika kule anataka kubeba, atabebaje? Kwa hiyo unabeba hata kamtungi kale kadogo kamaziwa, unamwekea maji hata kama robo, na yeye anabeba na anasikia vizuri kweli. Ndio unaona watoto wengine wanapika pika matope kwa sababu wanaona mama anapika. Unaona watoto wanatengeneza mawe yanagonga gonga, sasa wanatengeneza gari, anatengeneza nyumba, anafanya hivi kwa sababu wanafanya vile vitu wanavyoviona. Na sasa hapa Mungu anasema linda moyo wako. Pointi gani anasema hapa? Mungu hawezi kuambia fanya kitu ambacho huwezi kukifanya, maana yeye ni baba. Kama huwezi kuambia watoto wako wafanye, kuambia watoto wako wafanye vitu wasivyoweza, huwezi kuwapa kazi ambayo unaona hawezi kuifanya. Kwa hiyo huwezi kuambia sasa nendeni mkahemee kule mlete chakula, lakini unaweza ukaleta ukamwambia pesa iko hapa, enda pale dukani lete kitu fulani, nenda leta viazi, atakwenda nenda pale leta unga, kwa kuwa unajua anaweza kubeba. Kwa hiyo unafanya sehemu kubwa, ila unampa kipande ambacho anaweza. Huwezi ambia watoto wako wafanye kazi wasioiweza. Wakiwa wakubwa ndio unaendea, bado umeshawafundisha, ndio unawapa majukumu mazito. Na Mungu jukumu lote anakupa, hakupi jukumu ambalo huwezi. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu mnaolemewa, kwa kuwa anajua tunaweza kwenda. Umelemewa ndio, lakini anajua pamoja kulemewa unaweza kumwendea. Maana ni kufanya maamuzi. Hapa anasema linda moyo wako kuliko yote walindayo. Hawezi kuambia linda kama una uwezo wa kulinda. Sasa watu wanapotea kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Hata Biblia inasema watu wanapotea kutokuwa na maarifa. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa umeendekeza kile kitu wazungu wanaita ignorance. Ignorance si ujinga. Ignorance ni ujinga kenye kuchanganyika na uzembe. Uzembe, yani kuignore. Unaona unaendesha gari, unapata kibao kinasema punguza mwendo. Wewe unakiona lakini una ignore. Unaendesha tu vile unataka kusema, unaona kwani kuna nini, unaendesha tu. Sasa ajali ikitokea wanasema hata kulikuwa na kibao aliignore. Sasa huo ni ukosefu wa maarifa, ni kauzembe, ujinga uliomiksiwa, ujinga, yani kutokujua, lakini imekuwa mix na aina fulani kauzembe, kutokujali. Kwa hiyo unapokuwa umekosa kujali mambo yako ya kiroho, hapo ndipo shetani anatake advantage, anachukulia pale. Halafu sasa tunakuja huko kusema, oh, unajua ni shetani, oh, unajua ni shetani. Na wahubiri wengi umeona sasa wanahubiria watu mambo ni shetani, ni shetani. Na unajua huwezi fanya kitu nje ya box ya ufahamu. Chochote unachokifanya ni ndani ya ufahamu. Huwezi fanya nje ya ufahamu. Pakifika nje ya ufahamu una surrender.
Ndio unaona hata ukifanya vitu fulani unaweza ukafanya hapa na pale, labda hata kama ni kuumwa unaumwa, unaona hii ni kitu unaweza control, unakwenda pale unanunua dawa kwa ule ufahamu ulio nao. Lakini pakifika mahali unasema sasa naenda kuona daktari. Kama kuumwa jino, unaweza kuchukua miti miti ile tulinyo unaweka hapo, unajaribu kumeza painkiller, unasema ngoja tu labda katanyamata. Panafika mahali usiku unasema sasa kukipambazuka hapa ni daktari. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu imeenda nje ya box ya uwezo wa wewe kucontrol. Kuna vitu ambavyo vinafika nje ya uwezo, na hata ufahamu tulio nao, kadri unavyofundishwa neno la Mungu linatupa ufahamu. Kwa hiyo mambo ya kiroho yakija nje ya uwezo wako wa ufahamu, inakuwa nje ya control. Ndio unaona tunatakiwa kujijaza kwa ajili kujua neno la Mungu. Ndio maana Mungu amekusudia sisi tujue neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema pale kwamba Bwana mwenyewe akawaita wengine kuwa maaposto, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kulikamilisha kanisa. Sisi sote katika hii, mimi ni aposto, mimi ni nabii, mimi ni nini nini. Kazi yetu ni kukufundisha wewe, kukuweka knowledge, uwe na knowledge ya ufahamu, ili mambo yanapotokea yawe ndani ya ile uigo wako, ule ufahamu wako, uwe wewe uko na ufahamu zaidi, ili uweze kushinda. Shetani hana uwezo juu yako. Nataka kueleza leo, shetani, mapepo, mashetani, uchawi, waganga, wachawi hawana uwezo juu yako kulingana na mamlaka ambayo Yesu alitoa. Tangu Yesu aje alipoenda msalabani akasema imekwisha, alimaliza. Ndio maana hata pazia la hekalu kule lilipasuka juu mpaka chini, ikaacha uwazi kule ambako ilikuwa mtu wa kawaida hawezi ingia, ni mpaka kuhani mkuu aingie, ikapasuka pakawa kuonyesha wote tunapata access ya Mungu. Ufahamu ulionao ndio unakulimiti. Limiti ni wewe, lakini nguvu ya Mungu iko kila mahali. Najua watu wanapenda kuambia ukweli kamili ulivyo, kwa sababu watu wana take advantage. Nakwambia unajua mimi sasa ni mtumishi wa Mungu, kwa sasa mimi kazi yangu ni kuombea, kwa hiyo uje kwangu alafu ukiniambia mimi sasa Mungu amenipa power. Hizi power zitolewa kwa wote. Yesu Kristo ndiye dhabihu ya kweli. Yesu, Biblia inamtaja ni Pasaka wetu, ni mwana kondoo. Ile dhabihu ambayo ilikuwa watu wa zamani Agano la Kale lazima ufanye dhabihu ndio usikike. Yesu akaingia pale akatoa mwana kondoo, akamwaga damu kila kitu, kuonyesha nini? Mamlaka ya Mungu ya access ni free. Neema ya Mungu ni free. Kusamehewa dhambi ni free. Kupata vitu vyote vya kiroho ni free. Vya mwili hivi ndivyo ambavyo ni jasho. Uko sasa mpaka hapo. Lakini mara nyingi wahubiri wengi hawatakuambia hivyo kwa sababu take advantage ili wewe uwe pale, waingie katikati, wawe mido kati yako na Mungu, akae pale. Hatuko pale kwa ajili ya kuchukua nguvu yote kukuletea, sijui kuku anointing, sijui tepu anointing yangu, kwa hiyo sasa jiconnect na mimi. Huhitaji kujiconnect na mtu yoyote, jiconnect na Yesu, yuko kwa ajili yako. Biblia inasema tazama nabisha mlangoni, sio mlango wa kanisa. Hapana, si mlango wa dini yenu. Hapana, anabisha ndani ya moyo wako. Napoongea na wewe na hayo ukiyakubali tayari si Kyande. Sasa neno likitoka kwangu likija huko, hilo neno ni nguvu ya Mungu. Yesu Kristo, Biblia inasema neno akafanyika mwili. Hilo neno ni Yesu. Ikigonga wapi? Ndani ya moyo wako. Ukifungua, Yesu anaingia humu. Ukiwa na Yesu hakuna uchawi, hakuna ulogi, hakuna chochote kinakuwa juu yako. Mambo ya kwamba sijui kuna laana ya nani imekushika, inakushika umeshaseti akili, ukapewa kanuni kwa kuonyesha vile kuna ulogi, kuna nini, kuna nini, ukakaa ndani ya hiyo box. Ndio maana shetani anachokifanya sio ana nguvu, anatumia ignorance yako, kule kutokujua kwako ndio anaingia hapo. Unaona mtapeli, mtapeli anatapeli watu kwa sababu mtapeli hana nguvu. Mtapeli atapeli everybody. Mtapeli anatapeli kulingana na ujinga ulionao. Anatapeli kwa sababu ya simu, anakuambia oh, unajua promotion hapo kuna hiki kuna hiki, unaingia kaka, weka una pesa ngapi? Haya, moja hapo, una pesa inaenda. Amekutekea advantage. Mwingine akiembea anasema no. Mmoja alinipigia, akanipigia akaniambia oh, kwanza kamese kaingia ngono, alafu ngasikia kono nikachukua. Vipi? Akasema tafadhali nimetuma, umeona kuna pesa imeingia hapo? Nikamwambia nikaona. Sasa nilikuwa nilipoangalia mimi niliona ngaacha nayo, nikasema niliona M-Pesa lakini sikushughulika, maana sikutoa, sikufanya, sikushughulika, ni vitu vya kawaida. Sasa nikamwambia nimeona M-Pesa imeingia bao, kuna pesa ametuma hapo kimakosa, nilikuwa naomba tu nirejeshe, nilikuwa na matatizo, sijui vikapana, na mara nyingi wasema wako hospitali, sijui kwa nirejeshie pesa.
Sasa mimi nilikuwa nimejua maana washatapeli ya zamani, nilikuwa nimechemuka. Nikajua wewe umeingia ndani ya zone ile area yangu inashika mbele zaidi. Nikamwambia okay, umetuma pesa kwa makosa, hakuna shida, utaratibu ulioko, pigia watu wa Safaricom watarudisha pesa, mimi sitaitumia. Sasa nikamwambia mimi hiyo pesa umetuma nimeona, lakini sitaitumia. Sina, wewe waambie tu watairudisha direct. Hapana, mimi kwa naona kwa ni 4,500, ukate tu hapa mtumie 3,500, maana nimekwama hapa. Kaambia mimi hiyo pesa unataka nikate, mimi sina haja nayo. Fanya hivyo, waambie Safaricom warudishe pesa yote. Oh, sasa naona nyanga pesa, sija kunyang'anya pesa yako, nimekwambia utaratibu, waambie wakurudishie. Sasa nikaona alikuwa ame forward message ya change huko message kucheki, naona inaonyesha, na akawa mjinga akatuma ikiwa na balance, ikaonyesha balance hapo, sijui balance ni 4,000. Sasa mimi nikasema sina balance ya 4,000, mimi na pesa ya kutosha humu ndani, sikutegemea kwenda 4,000. Kwa hiyo sasa unaona, lakini kwa sababu kama hujui sasa ndio unakuta umeibiwa, ndio unakuta umetapeliwa, ndio unaambiwa pesa inaenda namna hiyo. Mwingine akaniwekea message kale wanaandika kutoka jela kule shimo la tewa. Nasema oh, nimetuma huo mzigo wa sijui container inaingia sijui na milioni ngapi na nini mabilioni mamilioni hayo. Baadaye nimesoma anampigia tena, oh, samahani, hiyo kama imekuja kwa makosa, naomba sasa ujue hiyo ni sensitive issue, kwa hiyo naomba tu hiyo message wewe uifute, alafu nitakushughulikia, nitakupatia tu kidogo, maana sasa huo mzigo nimeleta sitaki ujulikane, naomba serikali unajua mambo ushuru, lakini sasa mimi wewe hiyo maneno unyamazie hiyo, nitakutumia kapesa. Okay. Nikajua huyo ameingia kwenye network ile, namuona tu huyo. Oh. Baadaye tena kesho yake anapiga sasa, mimi ni yule mtu niliyekutumia kama si jana. Asante sana kwa sababu unisikiliza. Sasa nataka usio na wasiwasi, container line imeshapatikana kwa sasa, container imeshashuka, lakini sasa nitakushughulikia, usio vile tu nikwambia. Akangoja tena baada ya siku mbili akanipigia tena, oh sasa ni fulani, sasa naomba sasa unitumie sijui ni kitu gani ndio sasa hiyo pesa nataka ije sasa sijui benki nini nini. Nikamwambia okay, wewe si unataka kutuma pesa, si una namba yangu hiyo? Sasa hiyo pesa unataka kutumia, tuma kwa hiyo namba ya Safaricom ambayo unayo, si una namba tayari? Ah, nitaka kujua habari zako sijui nini ndio uhakika. Nikamwambia hapana, wewe tuma humo. Sijui pesa inakujia kwa benki kwa sababu pesa nyingi iko ya king'ambo, kwa hiyo sijui this the bank. Anambia hapana, tuma hapo. Alipoona mmebana sasa nikamwambia sasa wewe tafuta mtu mwingine wa kudanganya. Unaona, unaweza ingia kwa sababu iko nje, yani uko ndani, wanafahamu wa nje, lakini kwa umeshajua hawawezi kudanganya. Ndivyo shetani alivyo. Shetani akishajua umetambua hawezi kukuonea, lakini shetani watu wanataka kukutega, kukuweka kwenye mtego ukae kuwa mtumwa. Umesikia mjuzi mwingine akiongea hapa, unajua kama unajikuna umelogwa, kama umelogwa, sijui ukiota mtoto mbaya umelogwa, sijui ukiona umelogwa, sijui kama ufanye hivi umelogwa, sijui ukiona unaota mtoto mbaya gani umelogwa, sijui ukiona unaota umelogwa. Hakuna vitu kama hivyo. Wewe unajiseti mind. Ukishakula vitu kama hivyo ukaona hiyo mind, shetani anajua ana take advantage. Usikubali. Biblia inasema linda moyo wako. Bwana sikwambia linda kama huwezi kulindwa. Kama huwezi kuulinda, hawezi kuambia linda. Yeye anataka wewe ulinde. Ulindeje moyo? Ulinde moyo kwa kujua mipaka yako, kujua Mungu anataka nini, kujua hiki hapana siingii, hii ni mtego wa shetani siingii. Nilikuwa siku moja nilikuwa pale Nairobi na nilikuwa nimeamua kwenda Tanzania na nilikuja mapema sana, niliomba kwenda na basi. Basi inaondoka saa 12 kamili, basi ndio. Kwa hiyo nikateremka kule nilikokuwa nimekuja na kamata nikashuka, nilikuwa sina mzigo, ukasema kwa naenda tu kawaida, acha tuende kawaida, nimebeba kama mzigo wangu hapa, kabegi haka mgongoni, na nasema nafikiri mbea mara moja narudi. Nikiwa natembea, wale wanaojua Nairobi hapo kuna River Road, umetoka kule juu kwenye roundabout ile unateremka upande wa chini, na Koja, nafikiri Koja, unateremka chini. Sasa kuna kagizagiza. Lakini sasa mimi nimepitia upande wa pili, nimeshukia huku sasa nateremka nije upande wa chini pale Latema, halafu nipige kona nipande magari ya Dar es Salaam nikiwa napanda pale. Nikiwa napanda hivi ni asubuhi asubuhi kuna kagizagiza, yani unaona mtu unamuona anakuja lakini huwezi kumsoma vizuri.
Sasa naenda nikaona mtu anakuja nyuma yangu, kijana kaka yuko mbio. Si unajua watu wanaenda haraka haraka, na mimi nikachukua mahesabu. Unajua sasa Nairobi unakaa kirani. Nikapiga rangi nikaona oh, akipita hapa tutaumana vizuri. Akaja akanipita pa. Aliponipita tu kwenda mbele kidogo, akaangusha kitu kikubwa kama hivi, furushi la pesa. Akaliangusha pum, halafu akaendelea kwenda. Wakati anaangusha mwingine yuko nyuma. Kwa hiyo nyuma nilikuwa nishampigia mahesabu naye anakuja kwa naona yu mmoja mbele mmoja akapiga mahesabu hapa kutokea. Sasa wakati yule tu aliangusha akaenda, huyu mwingine naye akapita, akanipita. Aliponipita akaanza kwenda wewe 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 wewe, kumwambia kama kumwanati. Mimi nikanyamaza nikasoma nikasema ndio hawa hawa. Yule akaenda. Sasa anafika kwenye zile pesa na mimi ana time ndio nafika pale kwenye zile pesa, naona kweli pale bunda limeanguka na pesa manoti ya elfu elfu, na ananiambia achana huyo ni mjinga. Sasa nataka kuniconnect, achana huyo ni mjinga. Kama anakucha pesa na achana mjinga. Akachukua pesa akamwambia tuingie hapa tugawane. Sasa kuna kichochoro, nyumba nyumba kichochoro, kwa hiyo tuingie tukagawane. Kweli ni pesa nyingi kubwa kama hivi, manoti ya elfu elfu, tuingie tukagawane. Na mimi sikujui, tuingie tugawane. Nikamwambia mimi sihitaji pesa. Nikaweka beba zote, mimi sihitaji, mimi nikaenda. Maana ni wajanja, ni makaratasi wameweka juu, lakini kama juu ujanja utasema ukiingia pale wenzako wanatokea unakamatwa, wanakutami wewe. Lakini ukiwa umejua, Mungu anasema linda moyo wako ili uwe ukijua hiki kichochoro siingii. Kwa kuwa nijilinda, akasema nitaingiaje kichochoro kwenda kuchukua kugawana pesa? Pesa ya nini? Hii nagawana nayo mimi siamini pesa za kurokota rokota. Na mimi niko na afya, niko na nguvu, niko na mtambo huko on, unaweza kutafuta pesa. Kwa nini sitafuta ile nao na nitosheke ninachokipata? Nataka hii ya nini? Sasa ni mtego. Mtego ukiingia unakamatwa. Sasa unajilinda. Ndio ndivyo mitego iko mingi ya kiroho. Adui anakutega hapa, anakutega hapa. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako. Ulinde moyo wako na tamaa, useme okay, nitaridhika nilicho nacho, hiki ambacho si jasho langu sihitaji. Biblia inasema Mungu atabeba kazi ya mikono yangu. Kama sio kazi ya mikono yangu, ni kazi ya mikono mtu mwingine, hiyo ni yake. Hata nikienda huko sina baraka hapo, ukakaa katika njia. Linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Ukaangalia mahubiri mengine, ukaona mbengi akwambia wewe umelogwa, oh nyota yako imeibiwa, wewe kwa unataka kurudisha nyota vikambara. Ujue wewe ni mtu wa mtoto wa Mungu. Kama kweli Yesu umemkaribisha anakaa ndani yako, uchawi gani unaweza kuja kukukamata wewe na Yesu wako ndani? Kama kweli Yesu anakaa ndani yako, mwizi gani anaweza kuja? Kama kweli kuna nyota, utaibaje nyota ya mtu akiwa na Yesu? Kama umefanya mambo yote kwa sababu huna Yesu, basi unachohitaji si kung'ang'ania hivyo vitu, ni kumpata huyu Yesu, maana Yesu ni yote ndani ya yote. Ukimpata Yesu unapata kila kitu kiko ndani ya Yesu: uzima wa roho, akili njema, maarifa ya kimungu na kufanikiwa kwa akili, halafu mafanikio yanakuja yenyewe. Ukimpata Yesu unapata vyote. Unachohitajika ni Yesu. Wewe uhitaji nyota ndugu, unahitaji Yesu. Wewe uhitaji kuchawi kutoka, unahitaji Yesu. Yesu akiingia ndani yako hivi ni nuru. Nuru ikiingia giza inatoka, haitaki kufunguliwa mlango. Ukienda ndani ya nyumba ukute kuna giza namna hii, huhitaji kufungua mlango na madirisha ndio giza litoke. Unahitaji kuweka switch hapa on. Ukiweka tu pa, yani nuru ikiingia pa, giza litajipanga. Wachawi, wewe pata Yesu, achana mambo ya uchawi. Au unajua fanya hivi, kalete sadaka hii maalum ndio sasa utoe. Unajua walipokuloga walifanya dhabihu huko, kwa hiyo tufanye, kuna madhabahu huko za mashetani, kwa lazima tuzivunje hizo tuweke nyingine. Hatuhitaji kuvunja madhabahu tu, madhabahu ya moto ikija, hiyo ingine itajipanga. Unajua utani anakuambia, oh, unajua hata Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni, Agano la Kale ni mfano wa Agano Jipya. Agano Jipya likija, hatufuati mifano. Tunafanya mifano ili tuelewe, kwa sababu ujinga wa ufahamu. Tunapokuwa tumeshafahamu, hatufuati mifano. Ndio maana tupokuwa sisi tuliosoma miaka ile ya zamani, miaka ya 70 na kitu, hatukuenda hii mnaita hii baby nini, baby care na hii ya kuenda kurukaruka mnaimba nyimbo ndio mnajua kuhesabu 1 2 3. No. Si tulitoka kuchunga kondoo direct standard 1, na ukifika huko hatukuwa tunapeleka birth certificate. No, unaenda pale ni vitu watu watatu tu, mwalimu mkuu na nini mwenyekiti wa shule.
Na wewe na baba yako ama mama yako, ukifika tu kabao pale unaruka haraka, unasimama, unaweka mkono, ukishika sikio hii darasani direct baba yako anaacha akiandikisha majina. Ukimisi hapo unaambiwa kwenda, utakuja next year. Kwa hiyo unakwenda kuchunga. Kwa hiyo unang'ang'ana ndio at least uguse ndio uingie darasani. Maana ukiingia darasani utanunuliwa kaptula. Eh? Sasa tukiingia darasani hatujui hata kuhesabu mbili. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza kitu ya kuhesabu, tunahesabu vijitijiti, tunahesabu hiyo kama vifuniko vya soda, unatengeneza unafanya kama upinde, alafu unakwenda unahesabu. Kwa hiyo ukaambiwa 3 ongeza 2, unahesabu 2 3, alafu unahesabu 2, alafu unaanza kuhesabu unafika, ama unatoa vidole mpaka vikiisha, unaambia jirani lete kidogo, unaongeza pale, unapata hiyo ni 10 na maana hizi ni 5, 5 na nipe 2 hapo, unaweza ndio inafika hata unaandika. Lakini tulipofika darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne, tumejua hesabu. Ilikuwa vitabu vyetu zile wanaita daftari, lakini vitabu vile kwa exercise book. Huku nyuma ilikuwa imeandikwa table 2 mara 2 4, 2 mara 3 6, 2 mara 4 8, 2 mara ilikuwa unaiweka kwa kichwa tena kwa kiboko mpaka unashika. Ukishajua hiyo, huhitaji tena vidole vile, unaacha. Ndio unaona watu wote unaona ngumbaru tulianza kuhesabu hesabu ya vidole, lakini sasa hivi kuhesabu vidole unasema ile shilingi ngapi 60, na ile nyingine 12 au hiyo ni 72. Huku hesabu vidole kwa sababu wakati kuhesabu vidole ulipita. Agano la Kale lilikuwa mifano ama kivuli cha kuonyesha uweza na nguvu za Mungu ndani ya Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo amekuja, tunaachana mifano ya kale. Kwa hiyo alipoambiwa vunja madhabahu ujenge, inamaanisha kiroho ni kutubu, kuacha mambo ya kale na kuanza mambo mapya. Ndio unaitwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Kwa hiyo nyota iliyoibiwa imepita. Tukimpata Yesu tunapata Yesu mpya. Tukiwa na Yesu, Yesu ndiye nyota, Yesu ndiye pesa, Yesu ndiye afya, Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye furaha, Yesu ndiye kila kitu ndani ya yote, ndani ya Mungu, ndani ya Yesu humo. Simpendwa, asante kwa ajili ya kunisikiliza. Mmetaka kuambia kwamba Biblia inasema neno dogo leo, linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana ndani ya moyo wako ndio kunatoka chemchemi ya uzima. Kwa nini chemchemi ya uzima? Inamaanisha hautoki mahali uzima kuja kwako ndio iende. Humo humo ulipo inatokea humo humo, maana Yesu akiwa ndani yako, huko ndani ya moyo wako kunakuwa chemchemi ya uzima. Wale watu ambao wameshaenda kwenye vijiji vijiji, hasa ukienda kama kule Kisii, mimi nimetembea sehemu nyingi karibu Kenya yote. Ukienda kule Kisii unakuta mahali kuna jiwe ama kwenye mti kuna mti hapo kwenye shina maji yanatoka hapo, na hiyo inaitwa chemchemi kwa sababu kuwe na jua, kuwe na mvua, kuwe na nini, kiangazi, maji yanatoka, hayatembei, yanachomoka, yani yanabubujika, mle ndio yanatoka, ndio inaitwa chemchemi. Ndani ya moyo wako kutabubujika, kuna bubujiko uzima, uzima huko hapo ndipo unapotokea, palinde pasiguswe. Hivyo acha kula takataka hata za kiroho, kama kwenye maneno ya Mungu yenye uzima, na Mungu akutie nguvu, akuonekanie, akutendee mema, uinuliwe. Usikae kufundishwa kuna laana. Nimesikia watu wakisema sijui Kenya ililaaniwa na mhubiri, kwa hiyo sasa aje sijui tu atusamehe. Biblia kwanza inasema mtu wa Mungu inatukataza kulaani. Kwa hiyo mtu akilaani si mtu wa Mungu. Ukisikia mtu anatoa laana hata kama amekosewa, huyo mtu mchangae na umweke question mark. Na kama ni mchungaji usirudi kwenda kanisa lake kwa kuwa analaani, hata kama upigwe, hata ufanye. Yesu alipigwa, alilaani? Hakulaani. Stefano alipigwa na mawe mpaka kufa, alilaani? Hakulaani. Biblia haitufundishi kulaani katika Agano Jipya. Ukienda kulaani inapatikana Agano la Kale. Wakati Elisha walimwambia paa mwenye paa, akasema basi kama mimi paa, dubu ikaja. Ama Elia wakati anaambiwa shuka wewe, mfalme anasema shuka haraka, kama mtu wa Mungu, na kama mimi ni mtu wa Mungu, moto toka mbinguni walambe. Hizo laana ziko kwenye Agano la Kale. Tunapokuja Agano Jipya, Yesu anasema samehe 7 mara 70, wanaokosea wapende. Kuwapenda ni nini? Sio kuwapenda kwamba adui yako, mpende adui yako. Haimaanishi utoke kwa adui yako ambia sasa adui yako yangu, wewe ni adui yako, kwa Mungu anasema nikupende, basi mimi nitakuja na familia yangu leo tule kwenu. Atakuua. Hivyo kumpenda adui ni kumaanisha usimtakie mabaya. Hiyo ndio kumpenda adui. Sio kwenda kutembea na yeye, kumshika mkono, kumleta nyumbani kwako. Ni adui huyu, atakumaliza, utakuwa umempa nafasi ya kumalize. Lakini Biblia inasema mpende. Maana yake ni kwamba ujihami na yeye, lakini usimtakie mabaya.
Sasa unapotoka kinywa chako laana, useme kulaani wewe, sangie hata na watoto wako umewalaani, utakufa. Sasa hiyo ni roho gani hiyo? Uangalie vitu kama hivyo. Ndio maana ukiona mtu hata kama ni mhubiri anatamka maneno kama hayo, kaa mbali na yeye, weka filter, ujue mambo akitoa. Ni kweli kwamba si haimaanishi kwamba mhubiri kama anaongea kila kitu akiongea ni cha uongo, lakini weka, ukishaona mtu ana tabia hizo, weka filter ili maneno yakitoa yagonge filter kwanza, uchambue uone ile ina Mungu, uchukue ile ambayo ni akili yake, uache ipite mbali, ili hiyo ndio kulinda moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Linda moyo kuliko pesa, linda moyo kuliko watoto, linda moyo kuliko mke, linda moyo kuliko mume, linda moyo kuliko chochote. Biblia inasema chochote, yoyote yale ulindayo, linda moyo kuliko hayo yote, maana pakiingiwa hapo umeumia, maana wameshukusa katika ufahamu wako wa kiroho na shetani atakutega kuangamiza. Bwana akubariki na kutende mema. Asante kusikiliza. Majina yangu naitwa Kyande. Alafu huko injili watu wangaambia unakuja lini injili lini? Ninarudi huko nyumbani kwa ajili ya injili, na Mungu ni mzuri, ni wa baraka. Basi Bwana akutende mema, wacha niombe. Bwana akutendee mema, shika neno la Bwana na Mungu amekupenda katika jina la Yesu. Na pia huko hapo mtu anasema nataka Yesu, mimi nataka hii neno, hii Mungu namtaka katika maisha yangu. Amini, tuna maombi ya Bwana akutendee mema. Omba nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Kuanzia leo nipe ufahamu wa neno lako, na unipe uwezo wa kulinda moyo wangu, ili ndani yake katika chemchemi ya uzima nipate uzima utakao kwako Bwana. Nisamehe dhambi na makosa na unipe neema. Kuanzia leo Bwana, nitembee katika njia yako. Nikumbuke na unipiganie na unishindanie na unipe neema katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, umebariki mtazamaji wangu huyu aliyenisikiliza leo. Natangaza neema na rehema na uzima wako ukamfunike, umtende mema, umbariki, umuinue na umrehemu na umbariki katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana akutende mema. Basi usikose kusubscribe katika channel yetu, na vile vile sambazia watu wengine. Vile vile unaweza toa maoni hapo kama unabarikiwa, basi ni vizuri pia ukisema ulipo inakuwa ni baraka. Bwana akutendee na akutetee na kutendee mema. Basi ngoja tupate labda kamuzika moja hapa, na Bwana akubariki tunapomalizia na hicho kipande. Basi Mungu tu akubariki jioni ama asubuhi popote pa ulipo. Bwana akutendee mema. Asante kwa ajili ya kunisikiliza. Thank you.